Lakini kuna kitu kinanipa mashaka. Unajua kitu ambacho amesema mganga kinaendana kabisa na ndoto ambayo nimeota jana usiku.
Ndoto gani?
Jana nimeota shemeji yako amenitokea usiku. Lakini amenitokea akawa analia na kuniambia kabisa kwamba mimi ndio chanzo cha kifo chake. Sasa na nimekuja kwa mtaalamu naye akasema mimi ndio chanzo cha kifo cha mke wangu. Napata umakini na pia naogopa.
Kama ndio hivyo basi mtaalamu yupo sahihi. Na hapa cha kufanya wewe nenda kaitafute hiyo nguo uliyoambiwa ili Jumanne turudi. Kwa hiyo tukirudi Jumanne tutapata hayo majibu yote. Mimi naamini kwa sababu amesema anaweza kutusaidia, mimi naamini jambo litaisha. Wewe fanya ulivyoagizwa.
Kusi nimehifadhi mwenyewe.
Ndugu yangu.
Usiamini ile nguo nimeitafuta nimeikosa.
Huioni? Sasa hiyo inawezekanaje?
Yaani nimetafuta mpaka jasho limenitoka sijaiona kabisa ndugu yangu.
Wewe uliniambia ipo. Ah bwana, utakuwa umeangalia kwa mawenge. Hebu angalia vizuri.
Nitafute wapi? Nimeangalia makabati yote sina, mimi ndo nilikuwa nimehifadhi kote, nimeangalia sioni.
Hebu angalia vizuri bwana.
Inaanza kunipa mashaka sana hili swala.
Ah. Hapo kweli kutakuwa kuna shida kubwa.
Hebu ngoja nitulize kichwa vizuri. Labda na wenge langu. Nitulize kichwa vizuri niendelee kuitafuta tena. Haya. Sawa.
Safi safi kabisa. Sandra sasa amekwisha kwisha kabisa.
Kiukweli hili swala linaniumiza kichwa sana.
Lakini wewe ulinihakikishia ulipoiweka ipo.
Huwezi amini, nimetafuta kila kona. Yaani mpaka sehemu ambazo siweki nguo za mke wangu naweka nguo zangu. Nimetafuta chumba kizima. Sijaiona hiyo nguo.
Hii inawezekanaje? Hapa kuna mchezo ambao unaendelea.
Yaani maswali unaojiuliza wewe ndio unajiuliza mimi. Nakosa jibu. Haiwezekani nguo nimeiweka mimi mwenyewe hapa na kuja kuitafuta sio.
Tokea nianze kuishi kwenye hii dunia sijawahi kukutana na matukio ya namna hii. Mimi nadhani cha kufanya hapa hakuna namna. Hapa turudi tu kwa mtaalamu, tukamwelezea hali halisi. Yeye ndo atajua tunatusaidia vipi.
Ah, ni kweli maana tukiendelea kulifikiria sana tutapasua kichwa. Basi sawa, kesho mapema basi twende.
Basi hamna shida, ngoja mimi nifike nyumbani mara moja. Haya mama, mimi naenda.
Sawa mwanangu, nikutakie siku njema.
Asante.
Robi mwanangu, kuna nini unanificha?
Ah, hapana mama, hamna ninachokuficha.
Mimi ndio nilianza kula chumvi na nikaliona na jua na nikakanyaga ardhi kabla yako. Unadhani kuna kitu unaweza ukanificha mimi wewe?
Mama, ondoa shaka na uwe na amani kabisa. Hakuna jambo lolote ambalo mimi nakuficha wewe. Niamini.
Sawa, mimi shaka sina, lakini unanitia mashaka. Hivi mwanangu, ukimwangalia kakako yuko sawa kweli?
Kwa nini unasema hivyo mama?
Kakako tangu mke wake amefariki naona hayuko sawa. Kuna kitu ambacho anacho anashindwa kuniambia, na nimejaribu kumuuliza aniambie, lakini amekataa mpaka sasa hivi. Sielewi ni kitu gani ambacho anacho.
Hakuna mama, stress tu za msiba wa wifi. Kaa naye vizuri tu, mbona ipo kawaida, na mimi namuona kawaida, hana shida yoyote.
Wewe tena kukumtetea kakako, lakini sawa, hilo tu nitakuja niligundua.
Hakuna mama, sio hivyo. Ehe, vipi, ulimfikisha salama mama mdogo?
Ndiyo, na tulivyofika wala kuchelewa kupata gari
Amefurahi?
sana tu.
We mpe muda kaka, mbona atakaa sawa tu. Sawa mamangu kipenzi.
Sawa mwanangu, mimi amani ninayo, namshukuru Mungu anazidi kutupa uzima na afya njema.
Sawa mama, hamna shida.
Sawa.
Ndo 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 zekunagwese mutuli namalile nanyana ndo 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 ndo.
Sekuna gose mutuli namalile na mwana dondondo dodondo do sekuna gose mutuli namalile na mwana. Robi, Robi hapa, Robi, Robi, namwita Robi aje hapa. Robi, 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 Robi aje hapa. Robi, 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 namwita Robi, Robi, namuona Robi, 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 hebu chungulia Robi.
Bibi hayupo.
Kuna nini hapa eh? Hata kuna nini hapa?
Robi, bibi hayupo bwana.
Kuna nini hapa? Kuna kitu sio bure.
Lakini ona bibi, wewe unajua kabisa mimi nampenda Robi, sasa mbona hayupo?
Subiri, subiri, nimekwambia kila nikiangalia hapa kuna kitu.